Watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Niko hapa mbele yenu kuendelea kuwapa darasa, kuendelea kuwapa elimu mbalimbali zinazoendelea katika chaneli zetu za YouTube na kuweza kuwaelimisha kwa yale ambayo hamuyaelewi na mengine mnakuwa mnaelewa, lakini mnaweza mkaelewa kwa namna nyingine, kwa sababu na mengine labda ulishasikia sikia, lakini hapa kwenye TV ya Dr. Chikalamoto unaweza ukayaelewa, ukayasikia na kuyaelewa vizuri. Ndugu zanguni, siku ya leo nilitaka niwape elimu ya somo ambalo labda kuna baadhi ya watu walishawahi kukutana nayo na kuna wengine hawajawahi kukutana nao. Unaweza ukaja ukakutana nayo mbeleni ukawa umeshajua kwamba hii inamaanisha nini. Mara nyingi nilitaka nielezee kuhusu njia panda. Njia panda, maana njia panda ni barabara ambazo zimepishana. Yaani unaweza ukakuta mapishano ya barabara kuanzia mbili mpaka tatu na kuendelea. Hizi barabara zinakuwa ni barabara ambazo zina mambo mengi, sio barabara tu, hata vijinjia, kwa sababu nikisema barabara namaanishi zile barabara kubwa, lakini hata vijinjia, manake hivi vijinjia vinaweza vikawa kijijini au mjini au sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unapokutana na vijia vimeshikana, vinaweza kuwa ni njia panda tatu, njia panda kuanzia mbili, njia panda nne, zile zina maana. Na unapokuwa wewe unafanya mambo yako au unatembea, usipende sana kukaa kwenye njia panda kuanzia dakika 5 na kuendelea. Yaani zile ni sehemu za kupita na kuendelea na safari zako, lakini unapokutana njia panda zile ukafanya yakawa makazi yako kuanzia dakika 5 na kuendelea, inaweza ikakuletea shida, kwa sababu zile njia panda, na ndio maana unakuta kwamba unaweza ukapita njia panda ukakuta kwamba kuna watu au wataalamu wengine au watu wabaya wanakuwa wamevunja vitu vyao, au wachawi wanakuwa ni sehemu wanazopenda kuweka makambi yao kufanya mambo yao kwenye zile njia panda. Yaani njia unakuta mtu ametoka huku, mtu anatoka huku, wanakutana pale. Zile ni makutano, yani ni makutano ambayo mara nyingi huwa yanatumika kukaa viumbe vibaya au watu wabaya kufanyia makafara yao mabaya, au wachawi kufanyia mikutano yao kwenye zile njia panda. Na ndio maana unapokutana na mtaalamu anaweza kuambia nataka uniletee mchanga wa njia panda. Kwa sababu una maana gani mtu akikwambia niletee mchanga wa njia panda? Kwa sababu saa ingine wewe ulipofungwa riziki zako, kimvuli chako likilienda kikafungiwa pale kwenye njia panda. Kwa hiyo lazima ipatikane njia zinazo wanapopishana watu uweze ukafunguliwa kwa njia zile zile jinsi ulivyofungiwa. Au mikosi imekupata, una mikosi mingi, mikosi inatakiwa itolewe kwa kutumia mchanga au kimvuli cha mchanga wa njia panda. Nikisema kimvuli cha mchanga wa njia panda, ina maana wewe unaposimama kwenye njia panda zile unachukua ule mchanga ambao umesimama kwenye kimvuli kilichopo cha njia panda. Kwa hiyo sehemu za njia panda, jitahidi unapokuwa unatembea usipende kuweka makazi yako au makazi, makambi, maongezi. Mnapokutana msifanye majadiliano mkiwa mmesimama kwenye njia panda. Mtakuwa mnashirikisha mambo yenu watu wabaya, viumbe vibaya, na mnachukua na mikosi mibaya iliyotegwa kwenye njia panda.
Kwa hiyo jitahadharini sana. Ndio maana ya watu wengi wanakwepa sana mazingira kama hayo, kwa sababu yanakuwa yanafanyiwa vitu vingine, kwa sababu hata usiku wachawi wanapotega mitego yao wanakuwa wanaenda kutega pale ili mtu aliyemdhamilia akipita pale lile baya linampata. Sasa unakuta hata wewe unaweza ukawa hujadhamiliwa wewe, lakini kwa sababu umepita sehemu ilipotegwa kitu kibaya, ukakuta na wewe wamekushusha nyota yako. Unaweza usipate madhara makubwa ya moja kwa moja kwa sababu kile kitu hukutegewa wewe, lakini ukapata madhara ya kuathiri upande wa nyota yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, jihadharini sana na njia panda, zile njia makutano, njia panda kuanzia 2, 3, 4 na kuendelea. Sio njia nzuri za kusimama, kwa sababu unaposimama pale unawafanya maadui wanakumulika, unawafanya watu wabaya wanakudhumu kwenye mambo yao. Kwa hiyo unafanya kuharibu nguvu ya nyota yako kutokana na yale yaliyokuwa yamefanyika kwenye ile njia panda. Unafanya kwamba kama kuna vitu vibaya vimewekwa pale vinaweza vikakukumba, kwa sababu umekaa muda mrefu pale, kwa hiyo vinaweza vikakukumba au kama kuna majini mabaya pale yanaweza yakakukumba. Kwa hiyo kuweni na tahadhari na vitu kama hivyo, vitawasaidia sana. Muwe makini na hayo. Ndio maana nimekuambia nitawapeni hizo elimu muweze mkatambua. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikaharibika kwenye maisha yako, kumbe hujalogwa tu, kumbe hujalogwa, ni sehemu ulipita ubaya ukakukumba, ni sehemu ulipita malazi yakakukumba, kutokana na kwamba kupita tu, ukipita tu haina shida, ukipita tu haina shida. Kuna vitu vidogo tu vinaweza vikakukuta. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri kwa siku ya leo nimewapa hilo somo dogo ili muweze mkalielewa na mkawa na ufahamu juu ya hilo ili mkawa makini. Na asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe hii chaneli yetu ili tuendelee kuwa wafuasi wengi na kupata elimu mbalimbali zitakazotusaidia kwa ajili ya kujitambua na kufanya mambo yetu kwa umakini pasino kuwa na vikwazo vyovyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.